Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nilipomwona mwenyekiti wa CCM anaongea, nilikuwa namtazama kuanzia chini mpaka juu, nione kama ana feki. Hakuwa na feki, alikuwa hafeki, alikuwa anaumia. Hata Lazaro aliniambia this guy yuko genuine. Wasiwasi ni nini, viongozi wangu wa CCM? Kwa nini watu wanawachukia? Kwa nini watu wanahusisha kifo hichi na Chama cha Mapinduzi? Kauli za viongozi wenu wakubwa hazijawahi kukemewa wala kushtakiwa mahali popote. Kwa hiyo hatari yake ni nini? Atakuja kufa mtu na malaria, tutasema au mbu ametoka kwenu. Mwenyekiti wa vijana wa taifa wa Chama cha Mapinduzi aliongea Arusha, anasema anashangaa watu wanakaa na viongozi wa upinzani wanawachekea wachekea wakati wana dola. RPC Arusha aliwaambia CCM, tembeeni kifua mbele, fanyeni lolote. Haya maneno kuna saa yanawauzi wana CCM wenye akili, sio wote wanakubaliana na ujinga. Lakini ubao wa haya maneno ni nini? Kuna siku mheshimiwa mbunge, mnaona haya mambo ni rahisi. Kuna siku atakufa mtu mwingine wa Chadema. Wanachadema bila kutafakari ama kafu wataondoka, watanunua mapanga, watalipiza kisasi kwa sababu na wakati wala yule huyu hapa hakuwa amefanyiwa kitu kibaya na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana ukiongea unaona watu wanaguna. Hawaguni kwa sababu wewe ni muuaji. Imefika mahali chuki imekuwa kubwa sana katika taifa hili. Lissu ni jirani hapa, alipigwa risasi, mpaka leo hakuna aliyekamatwa, hakuna aliyekamatwa. Mimi nilivamiwa Makuyuni, wakaua mtu, Mungu akaniponya. Mawazo alikufa, Denis Sanane amepotea, watu wengi. Chadema tukiandika watu waliokufa na kupotea, baba mchungaji, wanajaa mabasi matatu. Wasiwasi wangu ni nini? Ataingia adui nchi, atafanya matukio mabaya, hakijua uhasama wa vyama vya siasa umeshakwenda juu sana, taifa hili litagawanyika mara mbili. Tunavumiliaje watu 14 kuchinjwa, halafu leo polisi bila haya, bila haya, polisi bila haya, mtu wetu anauawa, mnatupangia hata namna ya kulia. Mbona nyewe wakatili sana? Yaani tumefika level ile ya ukatili kwamba mkilia mlie polepole, kwamba mtakapokwenda kwenye mazishi hatutaki muandamane, hatutaki mwende wengi, waende familia na wachungaji. Polisi mmefika huko? Yaani mmefika mahali mnatuambia tulale chini mtuchape, tunalala, mnatuchapa. Alafu mkishatuchapa mnatupangia tulieje? Ukatili gani huu?
Mkono utakuwa unaushika ukiwa wa moto.
Ofisini watu 14 wamekufa huko ofisini, unafanya nini? Nikitoka hapa nitampigia sio na Simba Chawene simu. Mimi simwogopi mtu yoyote nchini. Anafanya nini ofisini? RPC anafanya nini? Watu 14 anafanya nini ofisini? Sasa leo tukio hili linataka kujenga uhasama mbaya kati ya Chadema na CCM. Msije mkanoa mapanga mkauana bila sababu, pengine yuko adui katikati yenu. Tulieni muwe na subira, tulieni muwe na subira. Mimi imenitisha haya majina, haya majina yamenitisha, kuchinjwa, kuchinjwa. Nikasema ni staili gani hii ya kuchinja, kuchinja, kuchinja? Glory ni binti mdogo, nimeingia ndani kumsalimia na mimi nikaanza kulia. Jana usiku Lazaro, mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kanda ya kati, tulivyopanga kuanza kuja huku, niliomba lifti ya mtoto wangu. Nikija hapa akilini mwangu najua huyu Amechinjwa na CCM. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu, naenda na kijana wangu huyu wa miaka 14, kwa sababu sijui atakayefuatia kuchinjwa kama ni mimi, ili akaona huyu aliyechinjwa, ili mimi nikichinjwa asijifunze kulipa kisasi, lakini asiwe mpumbavu akaacha kuwa na majukumu katika kudai haki na utu katika taifa. Tumeondoka Arusha saa 5 usiku, tunaendesha gari, tukafika Babati tukashindwa kuendesha, tumechoka wote. Nikamwambia Lazaro, tupaki gari hapa tulale, tusije tukawa tunakwenda kuzika na sisi tukazika. Tumekuja na tafakari kabla ya majina haya 14, kabla ya majina haya 14 nilikuwa nimekuja na picha tofauti. Baada ya majina haya 14, CCM na Chadema shirikianeni kuzuia mambo ya uchinjaji. Na mheshimiwa mbunge wangu, rafiki yangu, nakwambia ukweli kabisa, ukiona damu ni bora ukose ubunge, ni bora usichaguliwe tena, lakini usikubali hizi damu zikaendelea kumwagika wewe ukiwa mwakilishi, ni bora uende jela. Tuigeni sisi waheshimiwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, tuna mishahara kama nyie, tuna posho kama nyie. Inapokuja swala la haki tunakubali hata kwenda jela, sio kwa ajili ya maisha yangu, ni kwa ajili ya maisha ya taifa letu. Sasa hali ni mbaya. Josephine anaongea asema, huyu ni mtoto wangu, huyu kijana nimekuja hapa nimekuta na siku na Pentekoste. Mimi nawajua waumini wa Pentekoste, hawezi kuwa jambazi huyu. Amezaliwa mwaka 80. Alafu mnataka kusema Bwana alitoa, Bwana akatoa, jina la Bwana libarikiwe. Hakuna. Huyu Mungu tunamsingizia sana huyu. RPC juzi anasema huyu aliyechinjwa, asema huyu aliyechinjwa si Chadema. Oh. Sio kiongozi wa Chadema. Nani anastahili kuchinjwa hata kama sio kiongozi? Ni nani anastahili kuchinjwa? Nyoshe haya maneno, endeleeni kuyaongea. Hatufi kwa sababu tunamjua Mungu tunayemwamini. Hatutalipa kisasi, lakini Mungu hazihakiwi. Mnapanda bangi leo, mtavuna bangi. Endeleeni kutoa kauli mbaya mbaya tu kama nchi, yani mmetufanya sisi kama watoto wenu. Hata huwezi kumtawala hivyo. Huyu aliyekufa ni dereva bodaboda tu. Nani kasema dereva bodaboda anaruhusiwa kuchinjwa? Ni nani? Hakuna maendeleo duniani yanazidi utu wa mtu. Ukiniambia lami hii kutoka Dodoma mpaka Singida thamani yake haiwezi kufikia maisha ya ukamanda hapa. Tunachukulia maisha ya watu sipo. Na hii ni kwa sababu ya unafiki wa Tanzania. Hakuna nchi na watu wanafiki waoga kama nchi. Yaani hakuna, ingekuwa unafiki unatengeneza umeme, nchi ingekuwa na umeme kuliko Marekani. Waoga. Ukienda kuanzia makanisani uoga, ukienda bungeni uoga,
Msikitini uoga.
kila mahali. Na sasa tunaanza kufundishwa kwamba uoga ni hekima. Jamani, tiini mamlaka, mamlaka imewekwa na Bwana. Mamlaka ya Bwana hawezi kuweka mamlaka za kiuni madarakani. Ukiona mamlaka za kiuni zipo, Biblia inasema upingeni uovu. Neno Mungu anasema upingeni uovu, na anayestahili hofu apatiwe hofu. Kwa nini watumishi wa Mungu mnachukua neno moja tu, itiini mamlaka? Tuambieni na ila pili, ipingeni, wapingeni uovu. Baba mchungaji, mimi leo narudi Arusha. Kwa jinsi tunavyoishi, naweza nikaondoka na gari mbele nikapanda bodaboda, kwa sababu sijui na mimi kama natakiwa kuchinjwa. Tumeishi maisha hayo kwa miaka 5. Nimekaa jela miezi 5 bila kosa. Nimefukuzwa bungeni mwaka mzima bila mshahara, bila kosa.
Nimetekwa Makuyuni, nataka kuuawa. Akauawa dereva bodaboda, polisi wakasema alikuwa anataka kuniua mimi. Akabeba hatia ambayo ilikuwa ya kwake, akafa. Tunapigwa tu. Lissu yuko nje ya nchi, anaogopa kurudi. Mimi nimemuuguza Lissu miezi 4, baba askofu. Sijawahi kuona mtu amekatwakatwa mwili kwa operation kama Tundu Lissu. Mbunge, bunge limekataa kumlipia matibabu, tukatembeza bakuli mitaani. Ana watoto, ana wazazi, ana ndugu, kavuliwa na ubunge. Leo hayuko nchini. Chuki inajengwa, watu wanaandamana mioyoni, baba askofu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.